Na mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa tunaambia kwamba takribani watu 10 wameuawa nchini Ethiopia kufuatia maporomoko ya udongo. Watu 10 wameuawa katika maporomoko ya udongo kwenye jimbo la Amhara nchini Ethiopia, shirika la habari la nchi hiyo limeripoti likimnukuu msimamizi katika eneo hilo akisema kwamba miili minne imeopolewa kwenye matope. Wanasema shirika hilo limemnukuu afisa huyo akisema kwamba watu wengine wanne wamejeruhiwa vibaya na wanaendelea na matibabu, na kuongeza kwamba takribani watu 2400 wamehama makazi yao kufuatia mkasa huo na kwa sasa wanahifadhiwa katika taasisi mbalimbali za kijamii. Ripoti ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa ikinukuu mamlaka ya hali ya hewa nchini Ethiopia ikionya juu ya hatari kubwa ya mafuriko makubwa pamoja na maporomoko ya ardhi katika maeneo mengi ya taifa hilo na la pembe ya Afrika. Maporomoko ya ardhi ya hivi karibuni katika nchi hiyo yalisababisha vifo vya watu 229 huku wengine maelfu wakihama makazi yao huko Kencho, kusini mwa Ethiopia mwezi Julai. Na nchini Ujerumani tunaambiwa kwamba mshukiwa wa shambulio la Solingen kufikishwa mahakamani. Mshukiwa wa shambulio la kisu katika mji wa Solingen amepelekwa katika mji wa Karlsruhe kwa ajili ya kufikishwa mbele ya jaji kwa uchunguzi. Mahakama ya Sheria ya Shirikisho la Ujerumani la BGH iliyopo katika jimbo hilo inapaswa kuamua iwapo mwanamume huyo atawekwa rumande kwa mashtaka ikiwamo wanachama wa kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu na mauaji. Kutokana na mahakama ya njama ya ugaidi, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ujerumani imechukua jukumu la kumchunguza raia huyo wa Syria mwenye umri wa miaka 26. Mwanaume huyo anatuhumiwa kuua watu watatu na kuwajeruhi wengine kadhaa katika shambulio la kisu kwenye mji wa magharibi mwa Ujerumani wa Solingen siku ya Ijumaa jioni. Na shirika la Umoja wa Mataifa limeshtushwa na sheria ya maadili ya Afghanistani. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistani umesema leo hii kuwa una wasiwasi kuhusu sheria ya maadili iliyoidhinishwa hivi karibuni na serikali ya Taliban, ikikosoa hasa vipengele vinavyowadhibiti wanawake. Mnamo siku ya Jumatano, serikali ya Afghanistan ilitangaza uanzishaji wa sheria yenye vifungu 35 inayoeleza kwa kina miongozo ya tabia pamoja na mtindo wa maisha vinavyozingatia tafsiri yake ya sheria ya Kiislamu. Sheria hiyo inaweka adhabu za hatua kwa hatua za ukiukaji kuanzia maonyo ya mdomo hadi vitisho, faini pamoja na vifungo vya urefu tofauti zinazotekelezwa pamoja na polisi wa maadili walioko chini ya Wizara ya Uenezi wa Maadili na Kuzuia Maovu. Mkuu wa ujumbe wa msaada wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistani amesema kwamba ni maono yanayotatiza kwa Afghanistani ambapo wakaguzi wa maadili wana mamlaka ya hiari kutisha na kumweka kizuizini mtu yeyote kwa misingi wa orodha ndefu ya ukiukaji ambayo wakati mwingine haiko wazi. Hayo yanaendelea huko nchini Afghanistan. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende paka pale nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba Zelensky amesema kwamba ataunga mkono India kuandaa mkutano wa amani. Rais wa Ukraine Zelensky amesema kwamba mazungumzo ambayo yanaendelea na Saudi Arabia, Qatar, Uturuki pamoja na Uswizi kuhusiana na mkutano wa pili ambao unalenga usitishwaji wa kudumu wa mapigano nchini Ukraine. Zelensky amesema hayo katika mkutano wake na waandishi wa habari wa India na kuongeza kwamba amemwambia Waziri Mkuu wa India Modi kwamba angeliunga mkono India kuwa mwandaaji wa mkutano wa pili wa amani. Aidha, Zelensky ameongeza kwamba hawataweza kufanya mkutano wa kilele wa amani katika nchi ambayo bado haijajiunga kwenye tamko la mkutano wa kilele wa amani kuhusu Ukraini. Wakati hayo yakiendelea, mwandishi wa habari katika shirika la Reuters hajulikani alipo na wengine wawili wamejeruhiwa kufuatia shambulio la Urusi kwenye moja ya hoteli katika mji wa Kharkiv nchini Ukraini. Moscow imeendelea na mkururo wa mashambulizi yake na kusonga mbele mashariki mwa Ukraini licha ya mashambulizi makubwa ya Ukraini katika eneo la Kursk nchini Urusi.
Na tunaambiwa kwamba ujumbe wa Israeli umewasili mjini Cairo kwa ajili ya majadiliano kuhusu Gaza. Majadiliano kuhusu usitishwaji wa vita katika ukanda wa Gaza yanatazamiwa kuendelea baada ya ujumbe wa Israeli kuwasili nchini Misri siku ya jana. Ujumbe huo wa watu 13 umehusisha wawakilishi kutoka katika serikali ya Israeli. Kundi la Hamas pia limetuma wawakilishi mjini Cairo wakiongozwa na afisa wa juu kabisa Khalid Haya. Kama ilivyokuwa kabla ya Hamas haitaki kushiriki mazungumzo hayo, lakini inataka kufahamishwa kuhusu maendeleo yake. Sawa na ilivyokuwa katika duru ya karibuni zaidi katika nchi ya Katari, lengo la mazungumzo ya sasa ni kuziba mianya katika misimamo ya Hamas pamoja na Israeli na kufikia makubaliano juu ya kusitisha vita. Kwa kuwa Hamas pamoja na Israeli hazijajadiliana moja kwa moja, Marekani, Katari pamoja na Misri zinafanya kazi ya upatanishi. Mfalme Tamim bin Hamad amekwenda nchini Misri kuiwakilisha Katari, huku mkurugenzi katika shirika la upelelezi la Marekani CIA William Burns pamoja na mratibu wa taifa katika masuala ya mashirika ya kati akishiriki kwa niaba ya Marekani. Wakuu wa mashirika ya ujasusi wa ndani pamoja na nje ya Israeli pia wamekwenda mjini Cairo. Mazungumzo kuhusu Gaza yanahusishwa na matumaini ya kuzuiwa kutanuka zaidi kwa vita katika Mashariki ya Kati. Israeli pamoja na Hezbollah ambayo ni mshirika wa Hamas zimekabiliana siku ya jana katika moja ya mashambulizi makali zaidi katika miezi ya hivi karibuni. Na katika bara letu la Afrika, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa chanjo takribani 10,000 za Mpox zinatarajiwa kuwasili Afrika. Wanasema dozi 10,000 za kwanza za chanjo ya Mpox zinatarajiwa kuwasili juma lijalo katika bara la Afrika, ambapo aina mpya ya virusi hatari vya ugonjwa huo uliosambaa kwa miongo kadhaa imesababisha wasiwasi wa kimataifa. Wanasema hadi mwezi Agosti, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO linatakiwa kuanza rasmi mchakato wa kuzizalisha na kuzirahisishia nchi masikini kupata kiwango kikubwa cha chanjo kupitia mashirika ya kimataifa. Katika hatua nyingine, waziri wa afya nchini Congo Brazzaville amesema visa 20 vya ugonjwa huo wa Mpox vimerekodiwa nchini humo. Ameongeza kwamba nchi hiyo ya Afrika ya Kati imesajili visa 158 vinazoshukiwa tangu mwishoni mwa mwaka huu na 21 kati ya hivyo vimethibitishwa. Visa vya ugonjwa huo wa kuambukizwa ambao zamani ulijulikana kama ni monkeypox vimekuwa vikiongezeka katika maeneo ya Mashariki ya Kati mwa Afrika, lakini virusi hivyo vimegundulika pia katika maeneo mengine ikiwemo katika bara la Asia pamoja na Ulaya, huku shirika la afya duniani WHO likitangaza dharura ya kimataifa. Pale Kongo tunaambiwa kwamba mapigano mapya kati ya jeshi la DRC pamoja na waasi wa M23 yamezuka tena. Mapigano mapya kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na waasi wa M23 yamezuka siku ya jana Jumapili karibu na mji wenye wakazi wengi mashariki mwa jimbo la Kivu Kaskazini ambako waasi wanaendesha shughuli zao, jeshi la M23 limeripoti. Mapigano mapya kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na waasi wa M23 yamezuka siku ya jana Jumapili karibu na mji wenye wakazi wengi mashariki mwa jimbo la Kivu Kaskazini. M23 imeteka mji wa Kirumba, kitovu cha kiuchumi katika eneo la Lubero nchini Kongo mwishoni mwa mwezi Juni. Pia limeteka mji wa jirani wa Kanyabayonga. Wakati huo huo, msemaji wa M23 Willy Ngoma amesema vikosi vya serikali vilishambulia maeneo kadhaa ya waasi karibu na Kirumba mapema siku ya jana Jumapili asubuhi na kwamba mapigano yanaendelea. Jeshi katika taarifa yake limeripoti mapigano ya M23 katika kijiji cha Kivuko takriban kilomita zaidi ya 10 kutoka katika eneo la Kirumba.